وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المسلمون، kabla hatujaingia katika khutba, tunawaomba ndugu zetu waliokaa katika safu, ukiona kuwa kuna mwanya mbele yako, tafadhali songea mbele ili utoe nafasi kwa ndugu zetu walioko nyuma, wengine wamesimama. Ukiona kuwa kuna nafasi mbele yako, tafadhali songea mbele ujaze nafasi ili zipatikane nafasi kwa ndugu zetu walioko nyuma. Anwan ya khutba ya Ijumaa ya leo bimashiati Allah Ta'ala, tunazungumzia katika khutba ya leo somo la fiqh, na tukiwa humo katika somo la fiqh tunazungumzia hususan kuhusu swala ambayo ni nguzo miongoni mwa nguzo adhimu za Kiislamu kama tunavyofahamu sote, na namna ilivyo nguzo hii, umuhimu wake na uzito, ni lazima tuwe suala na kadhia ya swala liwe iliwe swala hili au kadhia hii inazungumzwa mno na Waislamu wanafahamishwa kwa mara nyingi, kwa sababu kutengenea kwa nguzo hii kwa Muislamu ndiyo kutengenea kwa amali zake zote, na kuharibika kwa nguzo hii ya Muislamu katika Uislamu wake ndiyo kuharibika kwa nguzo zingine zote. Na haya ni maneno ya Al-Mustafa salawatu rabbi wa salamu alayhi. Siku ya Kiyama, ibada ya kwanza itakayokwenda kuulizwa ni as-sala. Kwa hivyo ni swala muhimu ambalo mara kwa mara tunatakiwa tuwe tunakumbushana na tunafundishana katika swala hili. Katika dakika hizi chache za khutba ya leo tutagusia suala moja miongoni mwa masaili ya swala mengi, na swala lenyewe ni wanyama ambao Muislamu amekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama kujifananisha nao katika swala. Wakati Muislamu anapotekeleza ibada ya swala kulingana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna baadhi ya wanyama ambao Mtume ametutajia kwamba yale mambo yanayofanywa na wanyama hawa Muislamu katika swala yake asiyafanye. Kwa hivyo tugusie kwa haraka haraka wanyama hawa aliyowaeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi mbalimbali. Mnyama wa kwanza ni jogoo, kuku au jogoo. Na kitendo ambacho kimekatazwa Muislamu akiwa katika swala kumuiga jogoo au ndege ni kitendo cha kudona dona swala, kitendo cha kuiswali swala pasina utulivu. Iwe Muislamu anapokwenda katika rukuu na sujud hana utulivu katika sujud, anaidona dona ile sujud.
Abu Huraira radhiyallahu anhu asema Mtume sallallahu alaihi wasallam amenihusia kwa mambo matatu na akanikataza mambo matatu. Miongoni mwa hayo mambo matatu ambayo amenikataza, naqra kanaqrati ad-dik, ni kwamba napokuwa na swali basi nisidone swala yangu naposujudu kama anavyodona ndege au jogoo. Jogoo anapoona mtama katika ardhi au nafaka au chakula, muangalie vile anavyo idona dona ile chakula anapokula. Sasa hivyo ndivyo ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha Muislamu asiswali swala yake namna ya hivyo jogoo anavyodona mtama au anavyodona chakula katika ardhi. Bila shaka kitendo hiki cha Muislamu katika swala, akiswali kwa namna hii, si kwamba swala yake inaharibika peke yake, ni kwa sababu kuna maafa mengi ambayo yanatokea katika swala. Tumaanina ambayo ni miongoni mwa arkanu swala, nguzo za swala ni tumaanina, inapotea. Kadhalika khushu'u inaondoka. Kadhalika swala inayoswaliwa kwa namna hii au sampuli hii ni swala ya wanafiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia sahaba zake siku moja, ala ukhbirukum bi salati almunafiq, je, nisiwaelezeni swala ya mnafiq anaiswali vipi swala yake? Qalu bala ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, yad'u al-asra hatta idha kanat baina qarnay ash-shaytan au ala qarnay ash-shaytan qam fanaqaraha naqarati dik. Mnafiki swala yake ni kwamba inapoingia wakati wa asri hashughuliki na kuiswali salatul asri ndani ya wakati. Salatul asri wakati wake umeingia, kumeadhiniwa salatul asri, unamkuta mnafiki anaendelea na shughuli zake, hana habari kwamba kuna wakati wa asri. Kama ni mchezo, kama ni kazi, kama ni kulala, kama ni kupumzika, anaendelea, hana wasiwasi. Hatta idha kanat baina qarnay ash-shaytan, mpaka lile jua linapokaribia kuzama, pale linapokuwa katika qarnay ash-shaytan, inda isfirari ash-shams, jua linapogeuka rangi linakuwa manjano, sasa linakaribia kutua, hapo ndipo qam, yule mnafiki husimama, fanaqaraha, ile salatul asri aanze kuiswali kwa kuidona dona na qarati dik, kama anavyoidona jogoo anavyoidona mtama au chakula. La yadhkuru Allah fiha illa qalila, hamtaji Allah subhanahu wa ta'ala katika swala hiyo isipokuwa kwa uchache. Kwa hivyo kuiswali Muislamu swala sampuli hii ni sawia na kujifananisha na mnafiki. Ni sifa ya unafiki kwa Muislamu kwamba time ya swala itakuwa imeingia. Mtume ametaja hapa zaidi salatul asri, maana salatul asri wakati mwingine inakuwa au mara nyingi ni swala ambazo ni ngumu kwa wanafiki. Ni wakati wa mchezo, wakati wa lahu, wakati wa kupumzika, wakati wa kuangalia dunia. Kwa hiyo Muislamu hatakiwi kujifananisha na sifa hii. Vijana wa Kiislamu, imeingia wakati al-asri unaendelea na mpira, imeingia wakati al-asri unaangalia kipindi, wakati wa asri umeingia, kumeadhiniwa, ndio time ya mechi inaanza, ligi inaanza, inamalizika ligi pamoja na injury time, wakati ambao lile jua linakuwa ala qarnai ash-shaytan. Sasa umeona kwamba jua linaendelea linakwenda kutua, unaanza kuiswali salatul asri chini ya dakika 2 ili uwahi ghurubu shams. Huyo ni jogoo. Tuje katika mnyama mwingine ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtaja kadhalik katika kitendo hiki hiki cha kudona sala, naye ni ndege au kurabu. Tabi'i Abu Abdullah al-Ash'ari amepokea kutoka kwa Amr ibn al-As na Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhuma, anasema salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yawman bi ashabihi thumma jalasa bi ta'ifatin minhum. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliswali, aliwasalisha sahaba zake, Baada ya swala kumalizika akakaa pamoja na baadhi ya sahaba zake. Fadakhala rajulun, akaingia bwana mmoja kuja kuswali ile swala ambayo mtume ashamaliza kuiswali, yeye alikuwa amechelewa, akaingia kuswali. Faja'ala yarka'u wa yanquru sujuda, akawa bwana yule anaswali kwa haraka haraka na ile sujudu anaidona dona. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, atarauna hadha, mnamuona bwana huyu vile anavyoswali? Akawaambia, man mata ala hadha mata ala ghairi millati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yule atakayekufa akiwa anaswali swala sampuli hii, basi aelewe kwamba anaswali swala au atakufa katika nje ya mila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule anayeswali swala za aina hii basi anakufa wakati yuwafa ala ghairi millati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nje ya mila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yanquruha kama tanquru au kama yanquru alghurab ad-dam, huyu bwana yuiswali hii swala kama anavyodona ndege kurabu anavyodona damu wakati mnyama amekufa. Kwa hivyo hili ni somo la kwanza katika swala, na huyo ndiye mnyama au hawa ni aina mbili za wanyama ambao amewataja Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wote wanyama hawa wawili wanatupelekea sisi Waislamu kuelewa kwamba kitendo cha kudona dona katika swala bila tumanina ni jambo ambalo halifai. Mtume alayhi salatu wasalam amelikataza. Mnyama wa pili ni thalab. Thalab ni mbweha, fox. Mtume alayhi salatu wasalam katika ile hadithi ya Abi Huraira ambayo tumeisoma mwanzo, kuwa Mtume alayhi salatu wasalam alimkataza na mambo matatu, na jambo la pili wa iltifat kaltifati thalab. Akamwambia Abu Huraira radhiyallahu anhu, na usiwe katika swala kwamba unapokuwa unaswali usiwe una geuza geuza uso na kupepesa pepesa macho kama vile anavyotizama tizama mbweha. Usiswali swala sampuli hiyo. Kwa hivyo hili ni jambo la pili, na huyo ni mnyama mwingine ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam katuhadharisha tusijifananishe naye, mbweha. Maana mbweha kawaida yake ni mnyama ambaye saa zote huangalia angalia huku na huku, upepesa pepesa macho huku na huku. Kwa hiyo Muislamu anaposwali swala yake asiwe na tabia hii. Unaposimama angalia kwamba macho yako yanaelekea wapi. Sunna inakwambia uangalie pale chini unaposujudu. Kwa hivyo hapo ndipo pawe kwenye macho yako yanapotizama ili upate khushu'. Maana ukishaanza kuangalia huku na huku, unaangalia nguo za watu wamevaa nguo gani, unaangalia rangi za msikiti, unaangalia manakshi ndani ya msikiti na mapambo na zile taa ambazo zimewekwa na banka unazihesabu ngapi. Ukitoka msikitini wauliza jamaa, unajua banka zilikuwa ngapi pale msikitini? Jamaa wajui, banka 16. Kumbe wewe ulikuwa unazihesabu wakati unaswali. Na hilo kuangalia kupepesa macho juu ndio imekatazwa zaidi na Mtume alayhi salatu wassalam. Inaondoa khushu'. Na Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha wa ardhaha wa ani sahabati jami'an, siku moja akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, sa'alat an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ani liltifati fi salah, alimuuliza Mtume alayhi salatu wasalam kuhusu kule kuangalia angalia katika swala. Wa mwanamtu yuwa swali anaangalia kulia, angalia kushoto, angalia wanaotoka ikiwa amechelewa, anawaangalia nani waliokuja kwenye swala na nani waliokuja kuswali. Ummul Mu'minin Aisha alimuuliza Mtume alayhi salatu wasalam an iltifat fi salah, faqala alayhi salatu wasalam huwa ikhtilasun yakhtalisuhu ash-shaytan min salati al-abd. Kule Muislamu kuwa ana pepesa pepesa macho, mara angalia huku, mara anatizama huku, mara anatizama huku, mara angalia hivi katika swala yake, hiyo ni alama ya kwamba shaitani anaingia katika swala ya Muislamu huyo na kumuibia ile thawabu ya ile swala. Ikhtilas Ni kuchukua kitu kwa siri bila kuonekana, tena kwa haraka pap. Hiyo ni ikhtilas. Kama vile ambavyo watu wanavyofanya ikhtilas al-amwal, wanavyoiba mali kwa wepesi kabisa, mali cha kwenda. Ukiangalia hivi, ukirudi hivi, mobile imekwenda, saa imekwenda, side mirror imekwenda kwa haraka kabisa. Kwa hivyo hiyo ni kazi ya shaitani. Katika swala ya Muislamu anaingia, wewe ukishangalia hivi, shaitani kumbe amekuja kuchukua khushu' na kuondoa thawabu ya swala. Ikhtilas yakhtalisuhu shaitan min salati al-abd. Mnyama watatu au wanne ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika kamkataza Muislamu asijifananishe naye katika swala ni mbwa. Na huyu mbwa Muislamu amekatazwa na kutahadharishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam asijifananishe naye katika mambo mawili. Jambo la kwanza ni iqaa ka iqa'il kalb, katika hadithi ya Abu Huraira ile ambayo tumeisoma mwanzo. Jambo la tatu ambalo amekatazwa Abu Huraira na Mtume sallallahu alaihi wasallam asilifanye katika sala ni iqa'un ka iqa'il kalb, kwamba asikae wakati anapokaa katika tashahudi, asikae kikao cha mbwa. Kikao cha mbwa ni kile kikao ambacho mtu hukaa makalio yake yakawa yamekaa kwenye ardhi na miguu yake yamesimama. Hiko ni kikao cha mbwa, kinaitwa iqaa. Muislamu amekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam asikae kikao hiki katika julus zote za swala, tashahud al-awwal, tashahud al-akhir na aljulus baina sajdataini. Usikae kikao cha iqaa. Kuna kikao kingine cha iqaa ambacho kimekuja katika mafundisho ya Mtume kwamba kinafaa katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, lakini ni tofauti na hiki ambako tukizungumzia sasa hivi. Iqaa ambayo imekuja kwa hadithi ya Ibn Abbas ambayo amesema sunnatun min sunnati nabiyikum sallallahu alayhi wasallam au sunnata nabiyikum sallallahu alayhi wasallam, ni kule kuweka makalio katika julus baina sajdataini, kikao baina ya sajda mbili. Muislamu huwa anakaa kawaida katika kikao ambacho anaweka makalio yake juu ya mguu wa kushoto, na hiyo ndiyo sunna. Sasa kuna namna nyingine ambayo Muislamu anaweza kukaa katika julus baina sajdataini, nayo inafaa, ni iqaa ambayo anaweka makalio yake juu ya visigino viwili vya mguu, yale miguu miwili ikiwa imesimama, anaweka miguu ikiwa imesimama, anaweka makalio yake juu ya visigino viwili vya mguu. Hiyo kadhalika ni iqaa nayo, lakini inafaa katika swala. Kitendo chengine cha mbwa ambacho Muislamu amekatazwa kukifanya katika swala ni iftirash. Katika hadithi ya Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, idha sajada ahadukum, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala idha sajada ahadukum falyatadil wala yaftarish dhira'aihi iftirash al-kalb. Mmoja wenu anaposujudu falyatadil, asujudu kisawasawa, asujudu katika hali ya kwamba mwili wake utakuwa umesimama imara, umesimama wima, na mikono itakuwa imesimama juu, imepanda juu, imetoka kwenye ardhi na haikushikana na mwili, imesimama juu namna mikono yake. Hiyo ndio i'tidal katika sujud. Wala yaftarish dhira'aihi iftirash al-kalb, wala asilaze na kuiweka chini mikono yake na kuitandaza kama anavyoitandaza mbwa mikono yake pale anapokuwa anajituliza au anapumzika au analala. Kwa hivyo kadhalika hicho ni kitendo ambacho kimekatazwa kwa Muislamu kukifanya akiwa katika sala. Kwa hivyo kwa mbwa kuna mambo mawili. Kuna iqaa, kikao cha kukaa na makalio kwenye ardhi, miguu ikiwa imesimama kulia na kushoto, na iftirash adhira'ain, kulaza au kutandaza dhiraa mbili za mikono wakati wa sujud, kama vile unavyoona baadhi ya Waislamu ambao hawajapata kusoma fiqh ya sala, anaposujudu unamuona mikono yake ameilaza chini kwenye ardhi, yeye na mwili na mikono yake yote imesujudu, ambapo inayotakiwa kusujudu vifaa au viungo vinavyogusa ardhi ni kafaini peke yake baina ya katika mikono, na vifaa ni viungo vingine vinajulikana katika jabha na amf na rukubataini na miguu. Mnyama mwingine ambaye amekatazwa Muislamu kujifananisha naye katika sala ni al-ba'ir, ngamia. Na ngamia huyu Muislamu amekatazwa asijifananishe naye katika mambo mawili katika swala. Kitendo cha kwanza ni asiteremke chini Muislamu buruku al-ba'ir kama anavyoteremka chini ngamia. La yabruku ahadukum, hadithi Abu Huraira radhiyallahu anhu, akhrajahu Abu Daud wal Baihaqi wa ghayruhuma bi isnad sahih an Abi Huraira anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume alayhi salatu wasalam amesema, la yabruku ahadukum kama yabruku al-ba'ir, asipomoke kwenda chini mmoja wenu kama vile anavyokwenda chini ngamia, kama vile anavyoteremka ngamia. Waliyadha yadaihi qabla rukbatayhi, na anapokwenda chini Muislamu atangulize mikono yake kwanza kabla ya kutanguliza magoti. Hivi ndivyo kafundisha Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Tunafahamu kwa wale waliosoma fiqh kwamba masala haya ni masala khilafia kati ya wanazuoni, na ni khilaf ambayo inajulikana na ni khilaf ambayo inatambulika inaheshimika, na wanazuoni wana rai mbili katika masala haya kutokamana na ufahamu na tafsiri ambayo wameifasiri katika neno la burukul ba'ir, kuteremka kwa ngamia. Kwa hivyo khilaf imetokea kwamba je, yule ngamia, maana ngamia kawaida vile inavyojulikana anapeleka kwanza yeye ile miguu yake iliyoko mbele ndio inaoanguka kwanza, kisha inaanguka ile miguu ya nyuma. Sasa je, ile miguu ya mbele ya ngamia ndio miguu au ndio mikono? Khilafi katoka hapo, na rukbataini za ngamia ziko wapi? Katoka khilaf ambayo ni mashhur baina ulama, na wala sio ufahamu peke yake wa neno burukul ba'ir, bali khilaf inarudi katika kwamba kuna hadithi nyingine ya Mtume alayhi salatu wasalam, nayo ni hadithi ya Wail inda Tirmidhi wa ghairi, amma an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, au kwamba Wail radhiyallahu anhu anaeleza sifa ya swala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba alimuona Mtume akiswali, akamuona akiporomoka chini, akiteremka chini kwanza kwa magoti, alafu anateremka kwa miguu. Na haya ni masala marefu kati ya wanazuoni, inahitajia tafsil na inahitajia maelezo marefu katika masala ya taarudh al-adilla, kwamba hii ni dalili na hii ni dalili, vipi inaletwa tarjih au vipi na tunakwenda katika dalili ambayo iliyo na nguvu zaidi. Lakini al-ulama, kathir min al-ulama wametizama hii hadithi ya Abi Huraira kwamba ndiyo sahih, hadithi ya Wail wanazuoni wengi wameona kwamba ni hadithi iliyo na ila ndani yake, akiwemo At-Tirmidhi radhiallahu anhu, ni mmoja wa wanazuoni ambao wamesema ndani ya riwaya ya Wail anapatikaniwa mpokezi Sharik ibn Abdullah ambaye ni kathir al-ghalat wa kathir al-wahm, ndio maana sanad yake ikawa ni dhaifu. Maelezo marefu, lakini alhasil yule ambaye anaona kwamba buruk al-buruk ila sujud, alhuwi ila sujud, an-nuzul ila sujud yabda'u birukbatayn la haraj. Yule ambaye kadhalika anaona kutangulizwa kwanza ni magoti, la haraj, maana hiyo kadhalika ni rai inayoheshimika, rai wa Shafi'i wa riwaya an Ahmad wa madhhab Abi Hanifa. Na kadhalika yule anayeona kwamba kwanza tunaanza kwa mikono kisha ndio miguu, wa hadha wa madhhab al-Imam Malik, kadhalika la haraja fi dhalik. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika huyo ngamia akamkataza Muislamu tabia nyingine ya pili, jambo lingine la pili katika swala, an yuwattina ar-rajulu al-maqama lis-salati kama yuwattinu al-ba'ir. Hii ni tabia nyingine ya pili ya ngamia katika swala ambayo Muislamu amekatazwa nayo, kwamba Muislamu katika swala La yuwattin li nafsihi makanan au maqaman lis-salah. Muislamu katika swala msikitini hafai kujiwekea sehemu maalum, hapa ndipo anaposwali yeye. Kama yuwattinu al-ba'ir, kama ambavyo ngamia ana sehemu yake maalum ya kulala. Tumekalikataza hilo kadhalika. Kwa hiyo Muislamu katika masjid, msikitini anapokuja kuswali, unaswali na Waislamu, hakuna mahali pako maalum. Hujanunua ploti katika swala kwamba hapa ndio sehemu yangu mimi, hata kama msikiti umeujenga wewe. Hamna tabia hiyo katika Uislamu. Aina ma wajadta makanan lisalah fahuwa lak. Pale unapopata pahali pa kuswali ndio hapo. Usiweke pahali, usiweke alama kiti, mtu akaingia Muislamu atakuswali, wewe toka hapa kwa mzee fulani, hapa hapa kwa mtu fulani, hapa unaona watu wanatolewa kwa mashati, anavutwa, hapa si kwako, hapa kwa mzee fulani yule. Hamna mambo haya katika swala. Katika swala hamna mambo haya katika Uislamu. Safu zote ni za Waislamu. Sehemu maalum tu inajulikana kwamba hizi ni sehemu za wale wasomi nyuma ya imam. Liyalini minkum ulul ahlami wan nuha, wanifuate nyuma yangu wale wenye akili na wenye ilmu, ndio wanaosimama nyuma ya imam. Taraa kumetokea kwamba imamu kapata dharura, imamu kakosea, imamu kashindwa kuendelea na swala, aliyoko nyuma akiwa ni msomi ataendelea, hilo tu peke yake. Lakini sehemu zingine zote za msikiti, za safu, ayu muslim yahiqu lahu an yusalli. Hiyo ni tabia ya ngamia. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam akaikataza. Qultu ma sami'tum wastaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alwahid alahad alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ayuha almuslimun, amma ba'd, tukimalizia maudhui ya khutba ya leo, tunamalizia na mnyama wa mwisho ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtaja katika hadithi. Muislamu asijifananishe naye, naye ni farasi. Tumetaja kuanzia jogoo, kurabu, mbwa, mbweha, ngamia, na sasa tuko kwa farasi. Jabir ibn Samura radhiyallahu anhu anasema kunna nusalli au sallaina au kunna nusalli ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa tunaswali na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa nusallim, kisha tunatoa salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, wa ashara bi yadayhi ila aljanibain. Anasema Jabir, tulikuwa tunapokuwa tunaswali na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa tunapotoa salamu tunaishiria, wakati wa kutoa salamu tunaishiria kwa mikono. Yani tunatoa salamu katika swala na huku tunaishiria kwa mikono ala aljanib alayman na ala aljanib alaysar, au namna nyingine yoyote ya kuishiria kwa mikono, iwe ile mikono umeinyanyua ukaishiria kulia na kushoto, au ile mikono iwe imekaa katika miguu halafu unaishiria, unanyanyua mikono juu namna hiyo, unatoa salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaona masahaba zake wanafanya mambo hayo, akawaambia alama tumiuna biaidikum kaannaha adhnabu khailin shumus, mbona nawaona mnanyanyua mikono yenu, mnainyanyua nyanyua juu namna hii, kama ambaye mikono hiyo kaadhnabi khailin shumsin, ni kama mikia ya aina fulani ya farasi wanaoitwa shums. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika miongoni mwa farasi wanaojulikana kuna farasi ambao wanaitwa khailun shumsin, ambao ni farasi wanaojulikana ya kwamba wao hawana istiqrar, hawatulii. Ni farasi ambao saa zote hurukaruka na mkia wake anaochezesha chezesha, unakwenda hivi unakwenda hivi unakwenda hivi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia sahaba, mbona nawaona mnyanyanyua nyanyua mikono yenu kama mikia ya farasi inayo tapatapa.
Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia, yakfi ahadakum an yad'a yadayhi ala fakhidhi, inatosha mmoja wenu kwamba aweke mikono yake imetulia katika mapaja. Thumma yusallim ala akhi, halafu atoe salamu kwa ndugu yake upande wa kulia na atoe salamu kwa ndugu yake upande wa kushoto, min ala yaminihi wa ala yasari. Hiyo inatosha ikiwa mikono na vitengee vya mkono vimetulia katika magoti au katika mapaja. Ayuha almuslimun, tunajikumbusha na kujifundisha mafundisho haya kwa faida yetu sote Waislamu, kutokamana kama tulivyotanguliza katika mwanzo wa khutba hii, kutokamana na uzito wa swala la swala ambalo tuwaweza kuona sisi kwamba ni mambo ya kawaida, ni mambo ambayo wengine wetu twayajua, lakini tuelewe kwamba masala haya ni muhimu, na baadhi ya makosa haya Waislamu wanayafanya, ndio maana kukawa kuna haja na umuhimu wa mara kwa mara kukumbushana katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili swala zetu ziwe zimenyoka, swala zetu ziwe zimesimama imara, swala zetu ziwe ziko sawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, zikija zikihesabiwa yawm al-qiyama, Allah azza wa jalla tujalie min al-maqbulin, na Allah subhanahu wa ta'ala tutakabalie swala hizi ziwe hazina kasoro, hazina nuksani, na ziwe ni zenye kupita mbele ya Allah jalla jalaluhu. Hadha wa sallu wa sallimu ala man umirtum bi salati wa salami alayhi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.